Kwa hivyo na mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mengi yamesemwa, na mimi mniruhusu pia na mimi niseme yale yangu ambayo nayajua. Ayubu alisema maneno haya katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 kwamba kuna matumaini makubwa sana kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Mimi nimemsikia Isa akiongea hapa na sina wasiwasi kwamba mzee Samson Madagaa anaishi kati yetu. Ule ujasiri wa kisiasa alikuwa nao, ule umaarufu alikuwa nao. Mimi naamini kabisa Mungu ataenda kukupatia nguvu Isa, usimame kwa ile nafasi mzee Madagaa ameacha, ili uwe baraka kwa dada zako, uwe baraka kwa wajukuu wa mzee ambao wameacha. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awapatie faraja na faraja ya kweli. Shida ya Jipe haikuanzia Mkocheni. Shida ya Jipe ilianzia Mkwajuni. Shida ya Jipe ilianzia Mkwajuni. Mkwajuni leo mwenye anamiliki shamba ya Mkwajuni ni mtu anaitwa Ritasia. Sijasikia mkimtaja hapa hivi. Mtu ambaye amemiliki Mkwajuni amefunga paka boma ambaye tulikuwa tunaijua ni mtu anaitwa Jeremia Kibanga. Amefunga paka boma ya forodha ya Kimii. Sijasikia mkimtaja hapa. Mtu ambaye watu ambao kuna dada anatoka Njoro anaitwa Rachel Kidadari ameshika Mkwajuni yote, hatujasikia mkiwataja hapa. Lakini kwa sababu nia yenyu ni hamuamini kwamba mvuvi leo ndio mbunge. Mimi mkiniona ninanyamaza, si eti sijui kuongea. I know. Na kama hakuna muoga, hakuna muoga, kama hakuna mtu muoga ni huyu Bwire huyu. Mimi nimepambana na ndovu. Nimepambana na ndovu za hapa Jipe, nikapambana na boko, nikapambana na mamba, ndio nitasumbuliwa na mambo kidogo. Nikaenda nikaketi na watu wa Mkocheni. Nikamwambia ndugu zangu niwasaidie aje. Mimi sina nguvu ya kupigana. Mimi siwezi enda maandamano kwa sababu tumekubaliana tusiende maandamano. Nifanye nini? Wakati ninafika Mkocheni wote walikuwa washachukua pesa, kila mtu shilingi 100,000. Hata wale wanaotuma waulize kama hawajachukua pesa. Waulize kama hawajachukua. Jamani, tuwe wa kweli, tuache chuki, tuache fitina, tuache maneno ambayo hayana mbele wala nyuma. Go and tell Jeremia Kibanga kama anapenda watu wa Jipe, aanze, nimemwona hapa, aanze kufungua shamba pale. Watu wa Jipe wapate title deed zao, ndio twende kule kwingine. Kama anapenda watu wa Jipe, aachilie shamba ya Kimii pale. Mimi najua ilikuwa shamba ya Kimii na kina Mwazili Kenge. Kama mnapenda watu wa Jipe, endeni muite Ritasia Maho aachilie shamba ya Mkwajuni. Endeni muite Recho Kidadari kutoka Njoro aachilie shamba ya Mkwajuni. Hiyo ndio nitajua nyinyi mnapenda watu wa Jipe nyinyi. Shida za Jipe tutatatua sisi wenyewe. Hao wanakuja kwa sababu ya siasa. Wakati mazishi ilianza, mliona huyu? Mlimuona huyu? Si amekuja kwa sababu ya mambo ya kurekodi. Kesho wamechukua waende waweke kwa group za kikabila, waende waseme Bwire vile aliwatukana, Bwire alifanya nini.